Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'du, tumefika. Naam, tumefika. Na la kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tumefika, na la pili la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba leo tumefika na tuko pamoja na ndugu zetu wakazi wa hapa mahala. Hii ni neema kubwa ya sisi kudirikana na kuwa pamoja. Mola atie baraka katika mkutano kama huu wa kuzidi kujuana wake na waume, wazee na vijana. Tatu, kweli Abu Shuraim amepewa mikrofoni kunikurubisha, lakini ilikuwa mimi nimkurubishe yeye. Naam, nilimuongoza na nikamdulisha hapa mahala, lakini haikunipitia katika mawazo yangu kwamba atafanya haya aliyoyafanya mpaka kusikilia mahala hapa. Kwa ajili hiyo ilikuwa ni mimi nimkurubishe yeye badala ya yeye kunikurubisha mimi. Sizingatii kuwa nimefanya kitu kulinganisha na juhudi alizozitumia na mbio alizokwenda. Mimi nilikwama, nikasijui la kufanya. Nikaona afadhali nimsukumie ndugu yangu Abu Shuraim kwamba nenda katembee kule. Wama kasara, hakufanya taksiri, akaja, na haikuwa ni kuja tu, akafanya. Na alichokifanya ni hiki tukionacho hapa. Yeye baada ya fadhila za Mwenyezi Mungu yote ni yeye. Naam, na sisi tumeshirikiana naye na hatutakosa chochote kwa Mwenyezi Mungu, lakini tumuombeeni Mwenyezi Mungu aikuze, aibariki hima na bidii na juhudi za kutuonyesha uwazi wa kututumikia sisi kama jamii, bila kuua ni kabila gani, ni kijiji gani, ni mahala gani tu, ni mahala pana ndugu zetu. Daima na milele twatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ameelewa na amefahamu kwamba innamal mu'minuna ikhwa. Nyuma Mola alituweka wazi kabisa, akatufahamisha kwamba wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu, idh kuntum a'daan, mlipokuwa ni maadui, faalafa baina qulubikum, Mola katukusanya nyoyo zetu, faasbahtum, tukasiri, tukawa nani? Ikhwana.
Kwanza tulikuwa nani? Ikhwana, ndugu. Ikhwana kwa kilugha ya Kiarabu ni ndugu aina yoyote, mwanadamu kwa mwanadamu ni ndugu. Nini?
Ni mtambo wa kusaga.
Mola alitufanya ikhwana tulipokuwa maadui nyuma, hatujapata dini, akatupa neema ya Uislamu tukawa ikhwana. Sikilizeni vizuri maana ya ikhwana. Ikhwana ni ndugu namna yoyote. Tukaendelea tukaendelea mpaka tukapanda daraja. Mola akatutoa katika ikhwana akatutia katika ikhwa. Kuna ikhwana, kuna na ikhwa. Ikhwa ni mama na baba. Innamal mu'minuna ikhwa. Mu'minuna ni ndugu baba na mama. Ikapanda daraja ya kuomba tulikuwa ni ndugu tu, lakini sasa tumekuwa ni ndugu wa baba na mama. Jambo lilomtoa Abu Shuraim aje hapa kwa kuamini kwamba innamal mu'minuna ikhwa, ni ndugu baba na mama. Alikuwa aweza kwenda kwao akafanya mengi yanayohitajika kwao, lakini kwa kuelewa kwamba sisi ni ndugu wa mama na baba, akaona na hapa ni kwake, akaja amefanya, na insha Allahu taala atafanya. Lakini Waswahili watuambia pia, kilio hulia mwenye. Sijui lugha hii yatumika kwenu huku haitumiki? Iko haya. Hatutafungua mlango wa mchango leo, lakini tumekusha kuchora kilio hulia mwenye, tulie wenyewe. Sasa tumesikia hizo 100,000 ziko tayari za kisima. Je, zitafukua 100,000 ya kisima ambacho kwamba nyie wenyewe mumekwisha kukijua ni 500,000? Wala hatutonena haya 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 tufungua mchango, la, tuna hakika hakujawa na maandalizi yalowapa muje hapa kwamba kuna mchango. Lilowapa kuja hapa ni kuja kutupokea na sisi kuja kuwaona, lakini insha Allahu taala kuanzia sasa twamuomba kila Muislamu kuanzia shilingi moja, kuanzia shilingi moja mpaka atakachokukiweza. Na Mola atuambia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hakalifishi nafsi. Lakini tujue ndugu yetu wa baba na mama ashatuwekea 500,000 za miradi ya kisima. Je, mimi? Je, wewe? Na Mtume alituambia ruba dirham sabaka 1000 dirham, huenda shilingi moja ikashinda shilingi 1000. Masahaba wakauliza, vipi shilingi moja, yani dirham, yani kiasi cha shilingi moja itashinda 1000? Mtume kasema, mtu hana chochote isipokuwa ni shilingi moja tu akaitoa, mwingine anazo alfu na maalfu na maalfu akatoa 1000, huwa si chochote kwake kuliko huyu aliokuwa hana chochote ila shilingi moja tu akaitoa. Utaona dirham shilingi moja imeshinda shilingi 1000. Tupange mpango, ikiwa ni kila siku ya Ijumaa tukija msikitini kuswali, tufutike mfukoni mwetu chochote chochote, kuanzia shilingi. Uelewe shilingi ile ukiitoa utakuwa kama uliofukua kisima kizima thawabu zake. Na kila mwenye kunywa maji yale na wewe wapata thawabu. Kila mwenye kutawadha kwa maji yale na wewe una thawabu kwa ile ile shilingi yako moja. Bora nia iwe ni kweli, uwezo wangu ni hii shilingi moja. Hizi roho zilizoko hapa za wasichana wadogo na wavulana waliokuwa safu ya mbele, hawa na wale kule, labda amekalia mbali kwa ajili ya kivuli, wote ni wetu. Tumewafikiria nini? Hii madrasatu shamsia, maana shamsia ni madrasa jua, jua. Jua kazi yake ni kung'ara na kutoa mwangaza. Ustadh, kwa wapi ustadh? Tumeona juhudi zako. Sisi ni walimu. Mwalimu aweza kukwambia huyu atapasi hata kitofanyiwa mtihani, sababu mwalimu kazi yake ile, na ndiyo sera ya Mola. Mola awajua watu wa motoni wote na awajua watu wa peponi wote, lakini hakutwambia hawa ni wa motoni na hawa ni wa peponi. Ametuwekea mtihani kusudi mtu asilalamike. Na wewe wasomesha na una na mitihani wafanya, haitaki ni tosha hizi. Nina hakika, sisi tuna hakika kwamba wewe hapa uliopo tayari wawajua nani watakwenda mbele katika wanaume na wanawake, lakini hutotumia nafasi hiyo, utawafanyia mitihani. Ndio kaida. Hata Mola alituambia ametuumba liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mola ataka kutujua nani mwenye amali mzuri. Kwani hivi Mola hajui? Na yeye ni Mola. Lakini msilalamike, utakaye kumuona katangulia kafanyiwa mtihani.
Na hawa wawili watatu tu tuliowasikia tumeelewa kwamba iko kazi yafanyika hapa, iko kazi yafanyika, si mchezo. Kwa ajili hiyo endelea, na Mola uko pamoja nanyi. Walan yatirakum amalakum, hazitapotea amali zenu hizi. Si kwamba wewe utakuwa ukifanya mitihani, ni maonyesho kuwafahamisha wazee, tizameni watoto wenu hawa. Lakini twaelewa, sisi tumeelewa haki ya kuelewa kwamba watumie juhudi tena za kujitolea, twajua hakuna chochote unachopata hapa. Ndio kazi zetu sisi walimu. Jambo la mwisho lisokuwa na maana ni kwa mwalimu. Mwalimu hatizamwi hapo wiki tu mpaka aombe achange huku na huku, lakini umejitolea. Ni wajibu tukushike kwa mikono miwili. Kuna zitabu tumezileta za mustawa wa kwanza mpaka wa tano. Kila mustawa tumeleta vitatu vitatu vitatu, si za kupewa watoto, ni za kuonyesha maendeleo ya kisasa katika mafundisho ambayo kwamba yatasaidia katika kupeleka mbele watoto wako. Hawa watoto wa kiume na wa kike tusitosheke kwamba tumewafundisha swala, tusitosheke kwamba tumewafundisha kufunga, kuhiji, kuswali. Lazima tuwaongezee na masomo yaliyobaki ya kikazi. Mtoto wangu Alwi huyu hapa amenishiria tayari kuna zerehani zingapi?
Ziwili.
Zerehani ziwili. Ni wajibu sasa tuwafundishe watoto wetu kushona, wala hatutonena zerehani ziwili, kimoja cha wanaume kimoja cha kike, la, zote za wanaume zote za wanawake.
Takbir. Allahu Akbar.
Mipangilio ya kisasa ni ya ajabu. Pengine mtu aweza kusema hata hizo ziwili zikawa zote za wanaume na zote za wanawake hazijatosha, twasema zatosha, na huku twaendelea na zitazidi Mola atakapo kutuona ni wa kweli. Sababu alituambia waqul i'malu, fanyeni, fasayarallahu amalakum, Mola ataona kazi yenu. Akituona ni wa kweli, zitakuja na zingine zozo wenyewe. Zerehani ziwili kwa mipangilio ya kisasa, mwalimu aweza kusema tutazipangia wakati saa fulani mpaka saa fulani watafundishwa wanaume, kwa hizo hizo ziwili, na saa fulani mpaka saa fulani watafundishwa wasichana. Hawatafundishwa wote kwa jumla, hapana, ni mustawa. Haya watoto ambaye atataka kujifundisha kushona, tumuone kwamba amepasi katika somo fulani, atakwenda mbele atukue somo la mafundisho. Utaona ile hima iko vipi. Haiwezekani wote kwamba utawafundisha, lakini kimapangilio huwezekana. Baada ya zerehani tuzitakazo zingine Ni kitu muhimu katika jumla ya zitu tuzitakazo. Kwanza napenda kushiria, sisi ni wasafiri. Pengine mtu asiseme mbona hawa hata hawajaswali. Tunayo nafasi ya kuakhirisha, tuondosha wasiwasi kwa ndugu zetu. Tuweza kuiakhirisha dhuhuri mpaka alasiri.
Yale maikrofoni kwa msikiti
Kuna zitu ziwili zitakikana:
inshallah.
uzalishaji, uoshaji.
Kama kuna shida kwenye msikiti huko ni changamoto,
Hizi ni fardhi kifaya.
tueleze ili tupate
Leo uchenda hospitali, mkeo kuzaa atazalishwa na mwanamume.
maji kisha kuwa huyu.
Nani asojua hilo? Wale wana haki, mila yao, desturi zao, wao waona ni kazi tu mwanamume amvuruge mke wa watu, ampande nguo, amzalishe. Lakini mila yetu ya Kiislamu hatukubaliani nayo mambo kama hayo, na tukifanyiwa basi hatuna namna tu, tumeshindwa. Lakini kweli mwanamume aweza kuwa radhi mkewe azalishwe na mwanamume? Ataka hilo? Hataki. Sasa tukisema hataki, dawa iko katika jumla ya mafundisho. Ni lazima watoto wetu, wasichana wetu wachaguliwe kuzalisha kiwenyeji, na serikali zote za kwetu East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, mpaka Rwanda, mpaka Burundi, tuna hakika na tumeyafanya sisi. Watoto wasichana wamefundishwa na wamepewa karatasi na serikali ya kuweza kuzalisha, badala ya mzazi kuzalishwa na wanaume atazalishwa na wasichana. Nina hakika hatukosi hapa wanaojua kuzalisha. Tulifikirie hili jambo, tutalitekeleza aina gani? Tulikuweko Tanzania, tukawauliza wale walimu wa madrasa, mna shida gani? Wakatuambia tutaka shilingi 100,000. Ilikuwa 100,000 kama 7,000 tu kwa Tanzania. Za nini? Wakatuambia tutaka kununua sanamu, sijui kidishi hiki hiki hiki. Sanamu wa kazi gani? Atuambia sanamu atafundishwa mwenye kuzalisha mwanamke, mtoto anakaa vipi ndani ya uzazi. Kidishi cha maji ya moto, hiki ni cha hiki, hiki ni cha hiki. Gharama za shilingi 7,000. Wakaweza kufundishwa wanawake 30 na wakapewa certificate ya serikali kwamba mwaweza kuzalisha. Mambo huwa ni kutegua, kinachotakikana ni kutegua. Mwajua kutegua? Bunduki tunayo, rasasi iko, kidole kiko, tegua sasa itoke rasasi. Lakini wewe bunduki unayo, rasasi unayo, kidole unacho, hutegui, hutoinja. Tujaribuni, wala tusiwe na mawazo yatakuwa wapi hayo, yule Sharifu wajisemea tu. Hapana. La pili, kuosha. Musadiki musiswadiki. Tumewahi kupita katika baadhi ya vijiji, maiti imewekwa siku 3, atafuta mtu mwenye kumuosha hawana, mpaka amekuwa hasikiziki ule maiti kwa harufu. Ni lazima watoto wa kiume Watoto wa kike, wazee sisi hapa, kila mmoja uko katika kungoja siku yake taondoka lini. Tuwafundisheni wazee mnaojua kuosha, walimu, kaeni pamoja tuwafundishe, si wote kwa daraja. Mtu akitaka somo hili fanya bidii kwanza upasi. Kila mwaka tukatoa idadi fulani ya wazalishaji, idadi fulani ya wanaojua kuosha, haitatupata shida kama hiyo. Twayaweka haya, bado hayayawa ni mazito mpaka sasa tu. Tushawiriane haya basi, hebu tufundishe, tutayapitisha vipi? Inshallah tutasimama pamoja. Zerkhani ziwili hizi time fulani ya wanawake tu, twajua sote na tukubaliana, kuna nguo mwanamume hawezi kuzishona, si zake, itabidi ashike hapa awate hapa, na kuna nguo si za wanawake, za wanaume, mwanamke hawezi kuzishona. Wafundishwe inshallah taala. Na sisi haswa kuwa tuko huku, unajua huku hakuna mambo ya nasa nasa, ni faragha kubwa hii, ni nafasi kubwa hii ya kuweza kuwaweka watoto wetu namna hii, si mchezo. Hawa hawajui sinema, hawajui video, hawajui TV, hawajui chochote hapa, wako salamani. Na zikiweko hizo anasa zisotufaa haziko karibu na sisi, tuwachunge. Na sisi tuwaambia tuko tayari na nyinyi kwa maoni yoyote mtakayo kutupa, mbali haya ambayo kwamba tutayaendea mbio kuyatekeleza. Inshallah kisima kitafukuliwa.
Allahumma amin.
Na maji yatapatikana, tutayatoa wenyewe. Kilio hulia mwenye. Kesho, kesho kutwa ustadhi, alhamdulillah tumeanza kukusanya shilingi 100. Ni 100, si kidogo. Hapa siko peke yangu, pengine kuna wenye kuona ulioyasema wewe yametosha na kuzidi. La, tusiwe mabakhili. Shuraim, Abu Shuraim, engeza. Nyinyi katika watoto wangu, mimi nimekuja na watoto watatu hapa, au hamuna ni kitu mbali, lakini mwenye fikra na nyinyi wazee pia muitukue nafasi hii, mutupe maoni yenu mpaka iwe kuja kwetu huku haikuwa ni bure. Mimi nawaomba msamaha sana. Nilikumbushwa jana usiku, bwana wewe utuambia tarehe 15, nimedangana, nimetatana. Kulikuwa kuna shughuli jana usiku, kuna shughuli leo mchana, kuna shughuli leo usiku, bado zaendelea, lakini tumezichelewesha zote, tumekuja kwenu kuhakikishia kuwa tuko pamoja na nyinyi. Sitaki kusema nisaidiani, labda nimechoka au njaa imenishika. Sina njaa, nawaambia hakika sina njaa. Nina furaha ya kuja kudirikana na ndugu, hata njaa unaisahau. Swala hatukuisahau, tutaakhirisha, sharia inaturuhusu. Sasa munisaidie wazee, Abu Shuraim zidisha na mnginewe usifiche. Hii ni elimu, Man katama ilman uljima yawm alqiyama bilijami minan nar, ukificha elimu utatiwa kamba za moto siku ya Kiyama. Wewe ulikuwa unayo maoni, elimu sio kutawadha tu bwana, elimu sio kuswali tu. Tumuomba Mola sisi, rabbana atina fi dunya hasana, ya Rabbi tupe mema ya duniani. Hapa hapa tunayo nafasi kumtoa waziri. Tusisema hii madrasa mambo ya dini tu, hakuna dini tu, ulimwengu ni dini. Tumuomba Mola, e Mola tupe mema ya dunia na mema ya akhira. Hiyo dunia ni mambo gani? Si haya haya. Abu Shuraim.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.